Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kama mlikuwa mnanifuatilia katika kauli mbiu zangu, ilikuwa priority hasa ni namna gani tunaweza tukaongeza fedha katika taasisi yetu hii ya Shirikisho la Mpira Miguu Zanzibar. So mpira ni pesa, na mnaona sasa hivi mabadiliko kidogo yanavyokuja, kwa sababu tayari inapatikana ile chachu na fedha ikiingia, mambo mengi yanakuwa yanafanyika kiueledi zaidi, sio kiujuaji. Sasa Jackson Group of Company wenzetu tumewashirikisha ili waweze kutusaidia kwenye sehemu ya kutafuta wadhamini wa ligi yetu zetu tofauti tofauti, wale magiant, kwa sababu tunao hapa kwetu, of course wanatusupport kwa namna moja au nyingine, lakini wako wengine inawezekana kuwafikia, inahitaji wapate watu wenye uelewa kwenye fani na wabobezi ili at least wapate kiurahisi. Sasa Jackson Group of Company tumeona ni sahihi kabisa tukishirikiana nao ili kuyafanikisha haya yetu. Na niseme tu katika maisha haya kiukweli, bila kukamatana na kushirikiana vitu haviwezi kwenda. Leo mpo waandishi hapa, lakini kina Jackson Group of Company wapo na wengine. Ukiangalia mpira ili ukue lazima tukamatane, na ukamatana kwetu itasaidia kupata kile ambacho tunakihitaji. Ndugu waandishi, ZFF leo tuna sign contract ya miaka 5 na Jackson Group of Company kwa ajili ya kuona sasa ile progress. Tumesaini nao kwa ajili ya kutuletea wadhamini ama kukaa, kwa sababu sustainability lazima ipatikane. Ikiwa tumesaini nao contract kuona kwamba speed nao pia vile vile ndogo, wapo watu wengine nao vile vile wanaangalia hii fursa, tunaangalia utaratibu wake, lakini tunaamini Jackson Group of Company wako vizuri na atatusaidia kwenye engo hii. Na tupo hapa kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wa nchi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa yale makubwa na mema ambayo anayafanya kwa nchi yetu. Sisi kama shirikisho la mpira miguu lazima tu outsource sasa kutafuta watu magiant, tushirikiane nao kumuunga mkono huyu mheshimiwa wetu rais wa nchi, lakini pia Madam Tabia, waziri wa wizara hii ya michezo na viongozi wake wote. Baada ya kusema hayo, leo sisi wa kuzungumza ni siku ambayo ya kuja kusaini contract tuanze kufanya kazi.
Mkataba ambao tumeingia nao ni katika kuangalia ni namna gani ambapo tutaweza kuwezesha zaidi ZFF kushirikiana na makampuni makubwa ya kiserikali pamoja na yale ya kibiashara ili kuweza kupata fedha zaidi ya kukuza mpira Zanzibar. Utaalamu wetu ni katika kutengeneza mazingira mazuri na kujenga daraja kati ya shirikisho na wafanyabiashara na kuhakikisha kwamba tunatendea haki zile haki ambazo wanazinunua kwenye mambo ya sponsorship na kadhalika. Lakini si hiyo tu, vile vile tunataka kuja na namna tofauti za ubunifu ya kuongeza changamoto na thamani katika mashindano ya ziada. Kwa mfano, tunafikiria kuleta Zanzibar Challenge ambayo itashirikisha timu za bara pamoja na visiwani, timu ambazo zimebobea ili kuweza mwamko zaidi. Vile vile katika mikakati yetu tunaangalia kwa timu ya Zanzibar ya wanaume na wanawake, tunawezaje kuleta timu za kimataifa ili tuweze kukuza vile vile biashara ya utalii Zanzibar. Kwa hiyo ni mkataba wa muda mrefu na timu ni ya vijana ambao wanajitambua. Kwa hiyo ni furaha yetu kubwa sana kuweza kufanya kazi na watu ambao wanaelewa kile ambacho tunaleta mezani na kutupa sisi fursa ya kuleta utaalamu wetu katika kukuza mchezo wa soka katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.